Majonzi yalitiririka wazi asubuhi ya leo katika eneo la Muguga Green mtaani Westlands, na wenyeji kupigwa na butwaa pale walipoamkia taarifa za mauaji ya jirani yao.
But we have those few areas that we
Kamanda mstaafu wa polisi katika chuo cha Kiganjo na wakati mmoja naibu mkuu wa kamishna wa polisi Bernard Kimeli Kimei aliyeuawa kwa kudungwa kisu. Inadaiwa marehemu Kimeli kabla ya mauaji yake usiku wa kuamkia leo alikuwa akitizama mechi ya soka na mwanawe Nicholas Kimei kabla ya kijana huyo kuelekea chumbani kulala. Baadaye inadaiwa kuwa mlango ulibishwa na marehemu Kimeli akaufungua pasi na kujua aliowafungulia hawakuwa wenye nia njema.
From the look of things, there was no breaking in the literal sense of the word.
Hadi wa sasa washukiwa wa mauaji ya Kimeli wana nia yao haijabainika. Hata hivyo, kuna dalili kuwa wenye kutekeleza kitendo hicho walichakura chakura chumbani.
We need to determine the motive. We need to determine what exactly transpired so that we can think of persons possibly might have done it.
Mkewe inadaiwa alikuwa amesafiri hapo jana na kufikia wakati wa tukio hilo marehemu alikuwa na mwanawe nyumbani bila ya kuwepo na yeyote mwingine. Bila shaka ni mauaji yaliyowaacha wengi vinywa wazi, mauaji ya kutatanisha, huku wote ambao wamefika katika eneo hili wakishangaa ni nani aliyetekeleza kitendo hiki cha unyama na kutumai kuwa polisi wataweza kutatua kitendawili hiki na kumjua ni nani haswa aliyemuua marehemu Bernard Kimeli. Carol Nderi, KTN, katika mtaa wa Westlands, Nairobi.